Muda huu tunahangaika kutafuta eneo lao la ofisi ambayo kwa kazi ambazo watakuwa nazo kwetu, cha kwanza ni kusaidia utaalamu na elimu ya kilimo. Cha pili, zana za kilimo, mbolea na hata majembe ya palizi. Hao ni wadau ambao tumewakaribisha mwaka huu na wameingia hapa wiki hii tu, wametoka hapa jana kwenye baraza la jana la halmashauri kule Nzera, ndio ilikuwa siku ya kwanza kujitambulisha. Hata muda huu wanazo mbolea za majimaji, unaweza kuziita booster, wanazo na wanatengeneza wenyewe kwa kutumia tu mimea hii, sio za viwandani pase. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mpango huu wa kwetu kama wadau wa kilimo, tunaweza tukashirikiana tukapata mbolea zingine zaidi ya zile ambazo unaziwaza. Kwa mfano saizi hiyo saizi mimi saizi ninayo na lita hii moja ambayo unaweka tu kwenye bomba unapiga shambani kwako. Kwa hiyo swala la mbolea huenda tukaanza mwaka huu kulifanyia kazi vizuri sana. Na wao kwa sababu wanasema kwamba wenyewe wanatengeneza wenyewe hapa hapa na vifaa vya kutengeneza wanasema hapa huku ni vingi mno. Kwa hiyo hana shida ya malighafi.
Kwamba mkulima huyu apate dawa nyingi kulingana na eneo lake. Kile kipindi cha mwanzo huku nakuta mhasibu anawapa uniform kama chupa mbili, wote anawapa mbili. Hilo kwa sasa tutaliondoa. Cha msingi wiki ijayo ndo tunategemea kupata viwadudu vya kutosha. Kwa maana hiyo wakulima ambao wana zaidi ya eka 2 tumeshawabaini, zaidi ya eka 5 tumeshawabaini, tutawapa kulingana na maeneo yao, sio kuwapa uniform kama ilivyokuwa mwanzo.
Ukubwa wa shamba yao.
Sumu unachukuliaga wapi? Sawa, tumeshabaini tutafanya hivi. Ya linawezekana likiwekwa kwenye mpango, lakini kwa sasa serikali haijaweka mpango huo wa kuweza kumsaidia kila mkulima na ni mbolea, bado haijaweka kwenye mpango huo. Kwa maana hiyo serikali kupitia bodi ya pamba inawasaidia wakulima mbegu ya pamba na vinyunyizi pamoja na sumu. Pia naye mkulima sasa afanye nini? Aone anunue hiyo mbolea. Lakini pia bodi ya pamba ikaenda mbali zaidi na washauri wakulima watumie mbolea hizi za asili ambazo zinapatikana kwa urahisi. Hilo tulipita mkuu kuhamasisha vile. Lakini hiyo mbolea ya nani ya viwandani serikali haijaweka huo mpango.
Kuchelewa kwa dawa za kunyunyizia pamba zinapunguza mavuno, kwa sababu funza wanapoanza kushambulia tayari wanapunguza vitumba kwenye mmea. Kwa sasa vitumba vikipungua tayari mavuno yanapungua.
Ni mkulima pia. Nachoona matatizo kwenye mazao yetu ya pamba, ule ucheleweshaji wa dawa. Unapochelewa dawa, yani vile vitumba vinatoka. Na mimi si mshauri wa kusema kwamba eti nitaenda nikakoroge hata mamiti shamba ili nipate dawa, nasubiria wale wataalamu. Wanapochelewesha na mavuno ndio yanashuka.